Uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo inatufanya tuzungumze pamoja, mimi na wewe pamoja na mgeni wetu studio. Nimkaribishe mgeni wangu siku ya leo, nitamsha kwako, anaitwa Herbert Kisasi. Yeye ni afisa miradi kutoka kampuni ya 360 Tanzania. Tuko naye hapa kuzungumza mada moja tu, kuzungumzia ni kongamano la biashara kati ya Tanzania na Rwanda, yani Tanzania Rwanda Trade Forum. Kwa nini iko hii forum ama kwa nini kuna kongamano hili? Nani wanufaikaji na kwa nini sasa kuna kongamano hili? Nani walengo ama wadau wa kongamano hili? Je, Mtanzania ajiandae vipi kufaidika, kutanua mipaka yake kibiashara, hatimaye kujikuza katika kimtaji na kufanya biashara nje ya Tanzania, kwa maana Tanzania na Rwanda na Afrika Mashariki kwa upana wake. Mgeni wangu nikukaribisha kwenye kipindi. Karibu.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Naamini tulizungumza jana tukasema tutakutana leo hapa tuongee na Watanzania tuwajulishe, na hasa wadau wote ambao wanatakiwa kushiriki kwenye kongamano la biashara kati ya Tanzania na Rwanda.
Ndio. Sawa.
Hebu tuzungumze kimsingi, tunapozungumzia kongamano la kibiashara kati ya Rwanda, kwa nini imekuja sasa? Karibu.
Asante sana. Nafikiri tumeanzia sehemu nzuri kwamba kwa nini imekuja sasa.
Ndio.
Kama unavyoelewa, siku chache zilizopita rais wetu safari yake ya kwanza ya nje ya nchi alienda Rwanda.
Ndio.
Na kwa nini alienda Rwanda? Alienda kufungua milango ya biashara kati ya Tanzania na Rwanda. Nikiwa na maana kwamba si kwamba biashara haikuwepo, hapana.
Ndio.
Kufungua ikiwa inamaanisha kuongeza na kuboresha, kwamba tunaongeza na kuboresha biashara na uhusiano uliokuwepo kati ya Tanzania na Rwanda. Baada ya Mheshimiwa Rais kwenda pale na kuzungumza kwamba nia yetu ni kuboresha na kuongeza biashara kati ya Tanzania na Rwanda, sisi tunafanya utekelezaji. Baada ya kusema sasa sisi tunafanya. Ndio maana tumeandaa hili kongamano la biashara kati ya Tanzania na Rwanda ambalo linafanyika tarehe 20 Mei katika hoteli ya Serena jijini Kigali, Rwanda.
Haya, mpenzi mtazamaji, inafanyika hapo hoteli ya Serena Kigali, Rwanda. Tuzungumze, mtajie watu gani wadau haswa wa hili kongamano?
Asante. Kongamano hili limeletwa kwenu na wadau wakuu ambao ni TCCIA, TanTrade, TATOA namaanisha Truck Owners Association au chama cha wamiliki malori Tanzania, na TPSF, Tanzania Private Sector Federation, pamoja na kampuni ya 361 Tanzania.
Ndio.
Kwa pamoja ndio tumeweza kushirikiana na kuleta kongamano hili la biashara kati ya Tanzania na Rwanda. Ukiangalia TCCIA wanahusika na ni shirika linalojitegemea linahusika na masuala ya biashara. TanTrade nafikiri unafahamu, waandaaji wa Sabasaba na sekta zingine, maonyesho yote ya biashara.
Maonyesho ya kibiashara.
Tanzania Private Sector Federation, chama cha private sector. TATOA, chama cha wamiliki malori. Kwa nini TATOA?
Ndio.
Asilimia 80 ya international trade katika nchini Rwanda wanategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo unaona kutoka bandarini kwenda kule tunawahitaji hawa watu. Kwa hiyo hawa ndo wadau tuliokaa pamoja na kuleta kongamano hili. Japokuwa tunao wengine kama TPA, Tanzania Port Authority, tuna na other stakeholders, lakini wakubwa ni hawa niliokuambia, TCCIA, TanTrade, TATOA, TPSF na 361 Tanzania.
Sasa tuangalie katika kongamano hili, wanaopenda kushiriki wanashiriki namna gani, haswa wafanya biashara ambao Tanzania, ambao naamini sasa hivi wanafuatia kipindi asubuhi ya leo, wanafanya vipi ili kushiriki kongamano hili? Karibu.
Sawa. Wafanyabiashara sasa hivi wapo katika different associations.
Ndio.
Nikizungumzia Apex Board. Kwa mfano, Tanzania Private Sector Federation, kuna wafanyabiashara ambao wamejiunga na Tanzania Private Sector Federation. TanTrade wana wanachama wao. TCCIA wana wanachama wao. TATOA wamiliki wa malori wana wanachama wao. Nafikiri unaona haya makundi. TanTrade serikalini, TCCIA ni taasisi inayofanya kazi na serikali lakini inajitegemea. TATOA Tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa pamoja kila mahali kuna wanachama na kuna wale wanachama ambao hawafungamani na pande zote. Nikianza na TanTrade. Ukitaka kujiunga na wewe ni mwanachama wa TanTrade, unafika kwenye ofisi zako za TanTrade ambazo zipo pale kwenye viwanja vya Sabasaba. Kuna fomu za kujiunga na maelezo. Vile vile kama ni mwanachama wa TPSF, ukifika pale kwenye ofisi zao ambazo zipo Masaki, kuna fomu za kujiunga na vitu kama hivyo. Ukifika TCCIA ambayo nayo ipo hapa Msasani, kuna fomu za kujiunga hiyo. Ukienda Tatoa kuna fomu za kujiunga. Ila pia kama haupo na hawa watu, unafika ofisini kwetu au unatembelea website ya www.tanzaniarwanda.com. Kuna fomu za kujiunga na kila kitu kwa wafanyabiashara wote wanaotaka kushiriki kongamano hili.
Haya, mpenzi mtazamaji, nikumbushe kwamba kipindi kitakoma ama sehemu hii ya kwanza itakoma tutafika hapo saa 1:15. Lengo ni kubwa ni kupatia kukujulisha na kutaarifu kwamba kuna kongamano kubwa la kibiashara kati ya Tanzania na Rwanda. Kumbuka tunapozungumzia biashara kati ya Tanzania na Rwanda, tunazungumzia tija pia kwa Mtanzania wa kawaida. Hapa namgusa mama lishe ambaye yupo katika barabara za kutoka Tanzania kwa maana Dar es Salaam mpaka Kongo, I mean mpaka Rwanda, ambapo anahusika moja ama nyingine kuingia kwenye biashara hiyo. Maana atauza chakula, wenye nyumba za kulala watapata vyumba vya kulala, wageni watakuja, wale wanauza mafuta watauza mafuta nchini Tanzania, wale ambao wanauza bidhaa ambazo hazipatikani Kongo zitauzwa kutoka Tanzania kwenda Kongo. Tunazungumzia biashara hapa kama msingi mkubwa wa uchumi wa Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania watafanya biashara na Kongo na Rwanda. Kongo kwa nini nakuja mdomoni kwangu? Tunazungumzia Rwanda. Tunazungumzia Rwanda hapa na Tanzania. Tuliposema kwamba Mheshimiwa Rais alikwenda kuongeza na kuboresha. Hebu turudi nyuma kidogo, kabla ya hii kulikuwa kuna changamoto gani ambazo zilifanya labda biashara kati ya Rwanda na Tanzania labda ilidorora kidogo, labda ilishuka chini kidogo? Ni nini hapo? Hebu tuzungumzie hilo labda.
Sawa. Ukijaribu kuangalia, sitaingia kiundani sana, ila tukijaribu kuangalia katika kipindi cha miaka mitatu, miaka minne nyuma, wafanyabiashara wengi wa Rwanda walipunguza kutumia bandari yetu ya Tanzania na wakahamia bandari ya Mombasa. Tulikuja kuona ambapo hiyo ilikuja ilimgusa kila mtu, na sababu hasa za kwa nini waliacha kutumia au la sikuweza kuzipata, aidha ni usafiri, bandari au barabara. Hapo kuna watu ambao ni expert wa hilo, lakini katika research zangu nilizozifanya, ile biashara haikuwa kama ilivyo, wakawa wamehamia Mombasa. Lakini ukiangalia kutoka Mombasa, bandari ya Mombasa hadi Rwanda ni mbali. Je, kuna nini hapa? Kwa nini waende all the way from Mombasa to Kigali? Nafikiri baada sasa ya Mheshimiwa Rais kwenda Kigali, hamasa imerudi. Hata ukiangalia kwenye mitandao, kwa mfano tembelea hiyo website ya Tanzania Rwanda, lakini kwenye social media page nikimaanisha Facebook, ukiangalia zile taarifa za Mheshimiwa Rais kutoka Tanzania kwenda Rwanda, zile comment na likes tulipanda kwa zaidi ya ilipanda kwa asilimia kubwa, sikumbuki kiasi gani, lakini engagement ilikuwa ni kubwa mno. Inaonyesha kwamba Watanzania walifurahia kitendo cha rais kwenda Rwanda, na Wanyarwanda wenyewe nao walipokea ule ujio wa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unaona kwa nini wamefurahia, kwa nini wamepokea. Kwa hiyo hilo si swala, ila wamepokea vizuri. Tatizo na imani. Wameipokea vizuri. Kwa hiyo kuipokea na kupenda na rais kwenda pale, kama unavyoona Mheshimiwa Kagame nao alimpatia ng'ombe, na unaambiwa kupatiwa ng'ombe na rais au na Mnyarwanda yoyote akikupatia ng'ombe ni zaidi ya urafiki, ni kama kaka, kama familia. Kwa hiyo ule ni undugu. Kwa hiyo hata kama biashara hazikupungua sana, ila pia tunataka tuongeze. Kama biashara zilikuwa 50%, basi tunataka zifike 80%. Kwa hiyo Tunaita kustimulate business relation between Tanzania and Rwanda and also to strengthen, kuhakikisha inakuwa. Kwa hiyo inamaanisha ukiwa unaenda Rwanda hautasumbuliwa na vitu vidogo vidogo, utafuata procedure sawa, kuingiza mzigo, lakini kuna zile issue ndogo ndogo za kusumbuliwa, kukudiscourage, hivyo vitu hutavipata. Kama ni Mrwanda unakuja kufanya biashara Tanzania hautavipata, na kama ni Mtanzania unaenda kufanya Rwanda hutavipata. Watakupokea, ni kama familia.
Haya, mpenzi mtazamaji, kama ni mfuatiliaji wa vipindi vyangu ninavyofanya hapa, nilikuwa na kipindi kimoja hapa cha usiku katika mada moto. Tulikuwa na mada inazungumzia kupungua kwa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam, na hii tulizungumza kwa kina sana, nikiwa na wageni wangu hapa kutoka Tatoa, hadi kadhalika nikiwa na wageni kutoka mdau wa masuala ya bandari, mzee wangu Mkinga. Tulikuwa naye tukizungumza hapa, tukazungumza kina sababu tele za